Asante. Ni baada ya mapumziko hayo, mtazamaji wa Jehova Jireh TV Tanzania, tunazungumza katika 7 Days. Tunakukaribisha katika ibada kubwa itakayofanyika siku ya kesho hapa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Tumboni, kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao.
Kama kawaida Ngomeni. Yes. Unajua moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana
Ndio.
ni sio tu kwenda kujitakasa, lakini kwenda kusali.
Kusali ni kweli.
Na moja kati ya kusali ni sehemu ambayo unakwenda upate majibu.
Ndio.
Kwenye Biblia kuna mahali panaitwa mji wa makimbilio. Tunaendelea hapo.
Ndio.
Sasa mji wa makimbilio maana yake umeteseka wiki nzima, lazima uende kuna mahali ukaenda kupumua. Na nilikuwa kumwambia mtu mgonjwa anachagua daktari, hajawahi kuumwa, hajakamatika.
Hajakamatika kwenye 18.
Kaka, ukiwa unaumwa
Yeyote anakutibu tu. Hadi askari unataka awe daktari.
unampa mkono kabisa, mimi sihusiki.
Sawa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania ameweza kuwataka polisi kuimarisha ulinzi baada na hata kabla katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ndio.
Pengine mtu anaweza kujiuliza kwamba jeshi la polisi linatimiza miaka 60 wakati tunaadhimisha karibu miaka ngapi ya uhuru na nini na kuwaje? Lakini dhamira ya rais ni kuwataka polisi hawa ambao wanasherehekea miaka 60 ya wao kuhakikisha kwamba tunapoenda kwenye uchaguzi wananchi wote wawe salama wanapoingia, wanapotoka, baada na hata kabla ya uchaguzi.
Makusudi makuu ya kuanzishwa kwa jeshi la polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao.
Tukamsikie kwanza rais, alafu tukirudi nitakuuliza swali hilo.
Katika kipindi cha uchaguzi, kila mmoja wetu anatakiwa kujipanga kufanya kazi zake vizuri zaidi. Tumejipambanua kulileta taifa letu pamoja. Hivyo ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha taifa letu linabaki kuwa moja na salama. Uchaguzi utapita, lakini Tanzania itabaki. Tunataka kubaki na Tanzania iliyo salama na Tanzania yenye utulivu ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea. Hivyo ninalitaka Jeshi la Polisi kuwa macho katika kipindi chote cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Polisi hakikishe yoyote anayejaribu kuhatarisha amani ya nchi yetu kwa kisingizio ya chaguzi hizo anachukuliwa hatua haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Inahuzunisha kwa nchini kwetu kumekuwa na matukio ya kujirudia ya ukatili na mauaji ya watu wanaoishi na ualbino, lakini hata watu wengine ndani ya Tanzania yetu, mauaji yanayohusishwa na upigaji ramli na vuguvugu la uchaguzi, au wakati mwingine matukio mengine ya mauaji yanahusishwa na imani za kishirikina katika uchimbaji wa madini na mambo mengine. Tumeshuhudia mauaji ya watu wazima na watoto kwa imani za kishirikina kama ilivyoibuliwa na Jeshi la Polisi hivi karibuni. Kumekuwa na matukio ya wapenzi kuuana, wazazi kuua watoto na watoto kuua wazazi au kuua wazazi wao kikatili, na kisha maiti huchomwa moto, wengine wanakatwakatwa vipande na kufukiwa na mambo ya aina hiyo ambayo kwa vovote vile hayaridhishi.
Tumemsikia rais vile anavyozungumza kuhakikisha kwamba usalama na ulinzi unakuwepo.
Ndio. Unakuwepo.
Sasa lile swali lako lilisema kwamba makusudi ya jeshi la polisi
Makusudi ya kuanzishwa kwa jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao.
kwa jeshi la polisi, yes, na mali zao.
Na tunakuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hatutamani turudi kwa kuhuzunika, kwa kujifunza kwa majirani ambacho kimewatokea. Hakunaga uchaguzi mdogo.
Yes.
Serikali au jamii zinaundwa na serikali za mitaa. Kwa hiyo sio maoni ya, sio mawazo ya Mheshimiwa Rais nchi kuingia katika machafuko na namna moja ama nyingine. Ndio maana ametaka jeshi la polisi kuimarisha ulinzi kabla na baada.
Ndio.
Kabla kuna shughuli za kampeni, kuna shughuli za watu sijui kwenda kuchukua fomu, vitu vya namna hiyo, watakiwa watu walindwe na mali zao pia.
Na wakati huo sasa ametoa kauli ya kusema kwamba serikali ama nchi haitamvumilia mtu yeyote anayetumia zile falsafa zake 4R vibaya. Wale wote wanaoweka vitendo vya uvunjifu wa amani.
Kwa kutumia mwanya wa 4R haitavumilika.
Huyu hapa rais anazungumza.
Ndio.
Hatutavumilia Vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini hatutavumilia. Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha wao si pahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahulukutabu. Yeye kukiwa na raha, nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahulukutabu pia zipo, tutashughulika nao. R4 si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa. Sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao, ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya na wanapofanya vitendo vya kutoa kauli zinazoharibu au kuturudisha nyuma, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo.
Umemsikia?
Ndio.
Hakuna kutumia vibaya.
Na ni makosa. Yaani hata mimi najua baba kwenye familia akiwa mpole vile alivyo, basi kama kuna maelekezo ameyatoa yasimamiwe.
Naam.
Haimaanishi kwa maana kwamba uchukulie poa. Mimi nadhani kile ambacho kipo kwenye ndoto ya kila mmoja wetu sisi ni kuona Tanzania tuna amani kabla na baada ya uchaguzi.
Yes, uchaguzi ndio.
Hakuna watu wanaomba tuwe kwenye machafuko. Na ukimuona mtu anakuambia mwanangu tujaribishe hata mechi ya kirafiki, jua huyo hajawahi kujua thamani ya uhai.
Yes.
Na ndio maana watu wanawaza vitu vya tofauti.
Hivi karibuni kumetokea na maneno ya watu kutokana na vitendo au matukio ya mauaji hapa karibuni yaliyotokea. Tulimwona kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kule Tanga aliuawa, kada wa chama, lakini pia ikazua taharuki, watu wakataka matamko, rais aongee, mashirika ya kimataifa, wanaharakati. Sasa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hilo hilo akiwa kule mkoa wa Kilimanjaro, alisema haihitaji kama serikali mtu yoyote au aipangie serikali cha kufanya yanapotokea matukio kama haya, kwani kama nchi wao wanajua na katiba ilishaelekeza nini cha kufanya.
Kilimanjaro.
Mbona wao yakitokea huko kwao hatuingilii?
Tumsikie au tuongee?
Tumsikie kwanza.
Haya.
Haya, asante.
Katiba yetu ina maelekezo yote jinsi ya kuendesha serikali yetu, na hakuna mtu anayeumia haya yanapotokea kama tunavyoumia Watanzania. Hatukubaliani na yanayotokea, tunaumia sana kuona haya yanatokea. Kifo chochote kile kinatuma Watanzania. Hii ni damu yetu Watanzania. Wengine wanapotaka kuonesha huruma yao, basi tunawasihi wafanye hivyo kwa kufuata makubaliano ya mahusiano ya kidiplomasia ya kimataifa kama ilivyoelezwa kwenye Vienna Convention on Diplomatic Relations ya mwaka 1961. Lile tamko lililotoka na kuambiwa tufanye 1 2 3, sisi tunajua nini cha kufanya kama Watanzania, kama nchi yetu. Na ni imani yangu kwamba tamko lile lililotolewa si maelekezo ya wakuu wa nchi huko walikotoka, kwa sababu mimi nina njia ya kucheki na marais wenzangu kama kweli walitoa maelekezo yale, na kama sio, Basi mimi malalamiko yangu nitapeleka kwa wenzangu na wenyewe watajua nini cha kufanya. Hatuko hapa kuelekezwa nini cha kufanya ndani ya nchi yetu. Tuna katiba, tuna sheria zetu, tuna miongozo, tuna mila na desturi zetu. Zote zinatuguide nini cha kufanya kwenye nchi yetu. Mambo yanayotokea yanatokea kila nchi. Kila nchi. Mambo haya yanatokea, hayatokei Tanzania peke yake. Ingekuwa yanatokea Tanzania peke yake ingekuwa kubwa la kushangaza. Lakini yanatokea kila nchi.
Umemsikia?
Ndio.
Ya kwao sisi hatuna muda nayo. Ila ya kwetu yanawahusuje na kwa nini wanataka kuchokochoko?
Twende deep kidogo.
Kidogo tu kidogo.
Nchi za Afrika zina rasilimali nyingi sana ambazo zimefichika.
Ndio.
Umeelewa? Na kuna namna Mungu alitupa utajiri katika upendeleo wake. Na wengine wakakosa kwa mapenzi yake. Mungu sio sisi hatukufanya application.
Yeah, na hatukupanga tuzaliwe hapo sisi.
Unanielewa hapo?
Imekuwa tu. Maanake hapo unailenga Tanzania, unailenga kwa mfano Kongo ina madini ya kutosha.
Yes, yes.
Unazungumzia Angola, unazungumzia Zimbabwe.
Angola. Ndio maana
Tuendelee.
Kinachotokea juzi kati, wakati tumeanza kupata tetesi Afrika kuna ugunduzi wa mafuta chini ya ardhi.
Ndio,
Kaka, ndo dunia inasema sasa hivi tuachane na mafuta, tuhamie kwenye magari ya umeme.
Ndio.
Unaelewa?
Umeona baada ya kugundua Afrika kuna dimbwi linakuja.
Kuna mafuta, lina mafuta.
Ni bahari.
Unaelewa? Ndio tunasema mafuta yanaharibu hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Tabaka sijui na nini. Sasa hivi ni nishati safi. Tuambie kwenye magari.
Imagine.
Umeelewa hapo?
Basi tuli kwenye farasi na ngamia.
Unanielewa? Cha pili kinachotokea hapa, kuna vitu tunavitazama kwa jicho la nje tukadhani ni vya kidiplomasia vya kawaida, lakini kaka, linahitajika jicho la ndani, kwa sababu inawezekana tulivyokuwa navyo hivi, wanasema katika Afrika, penye mali Afrika ndipo pana mapigano.
Vya kawaida kawaida. Ndio. Ni kweli. Kongo hayaishi.
Nchi pekee inaongoza kupata Ebola mara kwa mara ni Kongo.
Kongo. Imagine.
Hawaitibu ile.
Kwa nini hawaitibu?
Kila saa Ebola imeanza. Alikujaga mwamba hapa akatuambia corona imekuja, sasa twendeni na kazi.
Nini? Tupige mzigo.
Pigeni kazi.
Liwalo na liwe.
Baadaye tukaja kusikia bana, hii mbona unaishi nayo tu?
Alafu akaanza kulifanya reference kwamba ugonjwa huu ni sawa na ugonjwa huu.
Kwa hiyo mimi naamini kwa maana kwamba Rais Samia anapozungumza kwa maana kwamba tulipofika hapa hatuhitaji tupangie namna cha kufanya. Anajua kabisa inawezekana tunasema A, lakini kuna wenzetu wanasema E, wengine wanasema B. Na chokochoko tunazoziona pengine inawezekana zikawa na rasilimali tulizokuwa nazo. Kwa mimi naamini katika kauli yake kwa maana ya kwamba kama ambavyo sisi mabalozi wetu hawajawahi kuongea nchini kwao huko, amesema Mheshimiwa Rais mtoto amekwenda na bunduki, mtoto akapiga diki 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 mjegejo kule wenyewe sasa mgombea urais nchi fulani hapa pia mara mbili, ya kwanza pia, ya pili pia.
Kwao. Mbona hawasemi? Mbona hawasemi? Amekoswakoswa. Ila tumezichunguze tu.
Sisi huku kija huku.
Sawa. Twende Dodoma. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limetoa taarifa ya awali kuhusu mauaji ya watu watatu ambapo imebainika kwamba waliopoteza maisha katika nyumba moja ni baada ya kuchomwa moto.
Ndio.
Lakini pia huku mmoja wao akipigwa na kitu kizito na akapoteza uhai. Hasa akizungumza mapema, ilikuwa ni Septemba 17, 2024, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma CACP Anna Amos amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na vifo hivyo, na akisema sasa chanzo cha tukio hilo bado linaendelewa kufanyiwa uchunguzi kwa kina, huku sasa hatua za awali zikichukuliwa kwa jinsi ya kuona na mauaji hayo yalivyotokea.
Uchunguzi.
Ngoja tukamsikiliza, alafu tukirejea hapa tutatazama mambo kama haya nini tufanye.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milka Robert, ana umri wa miaka 12, huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala, huku miili yao ikiwa imeungua na moto.
Pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Miki anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Mwasonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika.
Lakini kwa upande wake, kabla sijarudi kwako Dr. Sam, kwa upande wake sasa baba wa familia ambaye ni mmoja kati ya watu sasa waliopoteza watoto wao na ndugu pia, huyu anaitwa Mgema Robert amesema kwamba hakuwahi kuwa na uhasama na mtu yoyote, lakini pia katika eneo hapo ambapo jambo limetokea na kushangaza familia yake na kufanikiwa kwa tukio hilo sasa kutokea ni jambo ambalo linakuwa ni kigugumizi, linaleta utata, unajua, kama baba ama kama familia kupoteza moja kati ya watu na anahitaji sasa jambo hili liweze kufanyiwa uchunguzi kwa ukaribu. Tumsikilize, halafu sasa utanieleza katika hili sasa ni jamii, matukio ama ni watu kutokuwa makini.
Baada ya kufika pale wenyewe wakaendelea na shughuli, na mimi nikajitahidi kuendesha gari. Saa 1 nikawa nimefika nyumbani kwangu. Nilipofika nikaomba wanionyeshe tu, kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anaitwa Karen, nikamwambia Karen ni mzima, ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano, yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. So, basi nikajitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuzwa mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu. Lakini wakati huo mke wangu naye kumbe alikuwa ndani. Sasa nadhani kwa sababu ya zile purukushani labda walimpiga akawa amezimia, sijui. Akiwa mzima atakuja kutueleza, lakini sijui kilichokuwa kimempata. Kwa hiyo nikiwa njiani walinipigia wakaniambia, bwana mke wako naye yuko na hali hii. Nikamwambia basi fanyeni mchakato, pelekeni hospitali. Kwa hiyo wamemleta hapa hospitali kwa matibabu, ambako ndio anaendelea na matibabu mpaka sasa. Sijajua ana hali gani kwa sababu sijafanikiwa kumuona. Mimi nilipotoka jana jioni, nilipofika pale polisi pia walinichukua, nikaenda hapo Central, wakanichukua maelezo mpaka saa 7 nikarudi kule nyumbani Nala, ambapo nilikuta watu wote wameshatawanyika, hapakuwa na mtu, nyumba ilikuwa imefungwa, kwa hiyo nililala pale nje. Lakini ndio hivyo, mtu aliyevamia nyumba yangu.
Pole sana.
Nasikitika sana kwa kweli. Sijajua alikuwa anataka nini, sijajua. Sijawahi kuwa na uhasama na mtu yoyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu nimewahi kumkwaza au familia yangu labda wamewahi kuwakwaza nikiwa sipo, sijui. Lakini majirani zangu wanasema hapakuwa na mgogoro wote, hatuna mgogoro wa ardhi wa namna yoyote. Na kabla ya hapo tulikuwa tunaishi maili 2, tuliondoka tu kwa amani, tukaamua kuhamia kwenye kibanda chetu kule. Nafikiri ndivyo ilivyotokea. Ndivyo ilivyotokea, lakini kama ni vitendo vya ugaidi na mauaji vinavyoendelea, kwa kweli mimi nalaani vikali sana.
Swali langu lilikuwa ni hili kwamba matukio ya moto yanatokea watu usiku wamelala, lakini pia unakuta wakati mwingine wanasema yani tetesi tetesi. Haya mambo hayajaanza leo. Inatokana na nini?
Jamii tuliokuwa nayo Hussein sasa hivi ni ngumu sana, haitabiriki. Hii scenario ina vitu vikubwa vitatu. Moja, kwa sababu uchunguzi unaendelea, hatuwezi kuingilia uchunguzi, lakini hizi tunazofanya hapa ni assumptions.
Ndio, ni kweli. Ya.
Ya kwanza, inawezekana moto ulikuwepo ndani
Pasi na kujua.
pasi na kujua, kwa hiyo akavuta carbon monoxide sijui ikapelekea umauti. Lakini jambo la pili, watu wengi huwa tunadhani ugomvi wa mimi na wewe ndio unapelekea.
Ndio.
Huyu baba anasema amejitahidi kutokuwa na ugomvi na mtu, lakini uzeni, mimi nakwambia hivi, wewe wakati unajitahidi kutokuwa na ugomvi na mtu, mimi pengine na mind kwa nini agombani na watu?
Huyo mtu inakuwaje huyu?
Kwa nini ananunua gari? Kwa nini anajenga? Kwa nini ana furaha?
Kimya kimya.
Kwa nini ana amani?
Kwa hiyo kale ka uchunguzi ka polisi kusema kwamba vipi alishawahi kuwa na
Kale kanaweza kupitwa na wakati, kwa sababu siku hizi kwa kadri unavyojitahidi wewe kuwa na amani na watu wote, kuna watu wanatamani wewe uharibikiwe.
Ndio.
Kwa hiyo wakiona uharibikiwi, wanaweza kufanya chochote dhidi ya maisha ya kwako, kwa sababu tuna uwe sehemu ya wanaoharibikiwa, watu wanaoumia, watu wanaopitia machungu.
Ndio.
Lakini cha tatu, tumeona mauaji ya familia, ndugu, jamaa yanakuwa siku hizi ni mengi sana, visasi, kwa sababu hapo kuna dada kazi mmoja amefariki, dada kazi anagombana nani ile hapo, katoka huko, unaendelea hapo.
Ya visasi fulani hivi. Na nani, imagine toka huko kwetu huko ndani.
Wewe unapokuwa kuna mtu tu katoka na la kwake huko kwenye familia hii, ana apendi maendeleo, apendi chochote. Lakini nadhani kama ambavyo kuhani amekuwa kufundisha mara kuhusiana na familia, nadhani ipo haja ya msingi wa familia kujengwa katika upendo na amani. Familia, familia, familia ni jamii, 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 jamii ni nchi.
Ndio.
Itatusaidia sana kuondokana na vitu vingi.
Kitoka getini unakutana malezi mengine, geti la pili malezi mengine. Shughuli inaanzia hapo.
Vingine ni kazi. Na pia utaratibu wa kubadilisha, inabega watoto utaratibu wa kubadilisha dada wa kazi mkiwa na mtoto mdogo ni ngumu sana. Leo kaja Mha, kesho kaja Mnyiha, kesho kutoka kaja Mpare, kesho kutoka kaja sijui nani, mtoto anachanganyikiwa. Ndio akitoka mtoto wako kwenda kucheza na geti la pili, malezi tofauti.
Tamaduni tofauti.
Kwa nadhani ipo haja ya Mungu kuingilia katika jamii zetu, kwa sababu si sawa kwa sababu yoyote ile mtu kutoa uhai wa mwingine.
Hakika. Kabla ya kwenda kupata mapumziko, Dr. Sam, hivi karibuni mwanzoni hapa ulizungumza habari ya homa homa zinazotokea huko, magonjwa nini, Ebola. Lakini katika miezi michache hapa karibuni taifa au dunia kwa ujumla kuliripotiwa uwepo wa ugonjwa wa homa ya nyani. Ugonjwa ambao mtu akiupata anakuwa na sampuli kama ile nyani, mapele yanatoka mwili mzima na vitu kama hivyo. Sasa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amewaagiza wakuu wa mikoa wote katika mikoa iliyoko pembezoni mwa nchi.
Mchengerwa.
Unaweza kuzungumzia Kigoma, unazungumzia Mbeya, ukienda Arusha kule.
Ndio.
Sasa amewataka kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo hayo ya mipakani ili kupunguza mwingiliano na uwepo wa ugonjwa huu wa homa ya nyani.
Ya nyani.
Si unaelewa vizuri? Sasa ametoa maagizo hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda wakati wa ziara yake ya kikazi wilayani Longido mkoani humo. Kumbuka kule kuna kitu kiliwaka, fisadi nini, lakini hili jambo ngoja tumsikilize Mheshimiwa Mchengerwa alafu tutarejea.
Tunatambua kwamba tuna changamoto ya ugonjwa wa Mpox, homa ya nyani. Ugonjwa huu hauko mbali, huko jirani kwenye mataifa mengine, hapo jirani tu, hauko mbali. Kwa hiyo msingi huu wa kuimarisha ulinzi katika mipaka yetu itatusaidia kutambua yule anayeingia lazima afanyiwe uchunguzi wa kiafya kwa mujibu wa namna taratibu za wenzetu wa Wizara ya Afya walizotupatia TAMISEMI. Na kwa kuwa watekelezaji wakuu ni sisi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, basi maelekezo yangu kwa wakuu wa mikoa kote nchini ni kuhakikisha kwa kazi nzuri ambayo mkoa wa Arusha mnafanya na wakuu wa mikoa kote nchini waimarishe ulinzi katika mipaka yetu yote nchi nzima, kukagua mgeni anayeingia, kutambua kama ana matatizo ya kiafya hasa ya ugonjwa huu wa homa ya nyani Mpox, tuweze kutambua na taratibu nyingine tuweze kuzijua. Lakini pia kuimarisha mipaka hasa masuala ya uhujumu wa nchi yetu. Yule anayeingia tuweze kumtambua ameingia na nini, yule anayetoka tuweze kujua anapatikana wapi. Mambo haya yatatusaidia sana kulifanya taifa letu liwe salama. Kama waziri wa nchi, maelekezo yangu kwa mkoa, kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unaendelea kuifanya na kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa, endeleeni kuifanya. Na msingi wa kuimarisha masuala ya amani katika maeneo haya, kuimarisha kujua kinachoingia na kutoka ni jukumu la mkoa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi.
Sasa niwatake kwa kazi ile nzuri ambayo umekwisha ianza, umefanya jitihada zako, umepata mafuta zaidi ya lita 25,000 na kupongeza sana. Na huu ndio wajibu kwa watumishi wa umma. Kila mtumishi ana wajibu wa kujiongeza. Tusisubiri fedha ya serikali. Kwamba unasubiri, unakaa tu ofisini unasubiri bajeti ya serikali. Hakuna utumishi wa namna hiyo. Tukipewa nyadhifa hizi kubwa, tuna wajibu wa kutumika, tuna wajibu wa kujiongeza, kuwa wabunifu. Na hii Mheshimiwa Rais amekuwa akikupongeza mara kwa mara. Na mimi nakupongeza kama waziri mwenye dhamana hapa. Umefanya kazi nzuri, umepata mafuta zaidi ya lita 25,000 na umeniambia lita 5,000 umezigawa kwa vyombo vyetu kuhakikisha kwamba eneo la mipaka linakuwa salama. Na jambo hili la skana nimelisikia. Sasa hili nitalibeba kwa sababu natambua kwamba ni la Wizara ya Fedha. Nimelichukua hili, nitazungumza na waziri wa fedha ili kuhakikisha kwamba kila kinachotoka na kuingia kimepita kwenye mashine zetu. Nitazungumza na waziri wa fedha ili tuweze kurekebisha hili. Haiwezekani wenzetu jirani kule Kenya wanayo skana, sisi Tanzania hatuna skana. Hatujui kinachoingia. Wakati mwingine ni vigumu kupekua kila mzigo unaoingia. Hatuwezi kujua, vinaweza kuingia vitu vya hatari vikatuletea madhara nchi yetu. Hili hatuwezi kuliruhusu hata kidogo. Kwa hiyo nitazungumza na waziri wa fedha tuweze kuona skana hii ije mara moja katika mpaka wetu huu, mpaka wa Kenya na Tanzania.
Haya, kabla sijarudi kwako Dr. Sam, nadhani tupate mapumziko kidogo.
Sawa.
Tutazame ibada ya kesho itakuwaje hapa Ngomeni.
Ndio manake.
Watu wajiandae na waweze kukaribia ili mambo yaweze kuwa bol bol kabisa.